Ni ya nini? Ya?
Nimetumiwa na mzee kutoka ng'ambo nitumie. Lakini nikaona hii pesa anatuma anaongelea vibaya. Ikiwa
Umetumiwa hii pesa na mzee,
akiwa ng'ambo.
bwana yako ama boyfriend?
Bwana yangu.
O, ni bwana yako. Ukaona ukate kidogo niletee.
Hii ni yote alituma. Sasa kuna siku nilituma pesa pale kwa namba. Akaongea vibaya ile 1850. Akasema kasi yako kutumia pesa, unatuma kwa kanisa, kuna nahangaika na pesa kutumia. Ukitaka maziwa hauna pesa. Sasa akaongelea akaniambia nikataka kutumia pesa kidogo tu, najua utakuwa utatuma kwa pasta uhangaike tu bila kutumia pesa yote.
Alienda ng'ambo kufanya nini?
Alienda hii mwaka last year, ile ibada ilikuwa ya matunda na maji.
O, ile nilifanya ya matunda na maji ndio ilimpeleka ng'ambo.
Ndio nilienda nikampa hiyo maji na matunda akakula, akafurahi. Ilikuwa inakuja na delay tu, hakuna kuenda.
Inakuja ina delay. So after kwenda ameanza kuwa na kichwa ngumu.
Kasa kwa kichwa kubwa.
Yeah? Ai. Yaani nilimuombea nikapatia huyu mama matunda na maji. Nilikuwa nimefanya ibada ya matunda na maji. Ametumiwa hii pesa na ameamua hii pesa yote naye alete kanisani kwa sababu anaona ni kidogo, haitoshi mahitaji yako.
Haitoshi.
Kwa hivyo umeleta hii ishara ya kwamba pesa itumwe mingi.
Aongeze, abadilike, ajue Mungu ni nani. Na Mungu ndio kila kitu.
Nawe sawa. Na mimi naekelea hii pesa vimbo hii. Hii pesa nitaiweka kwa sanduku la agano na hii vimbo italala hapo siku 3. Na huyu mzee ikifika Thursday atatuma pesa zingine.
Amen.
Sawa? Thank you.
Alafu huyu mzee
Niekee hii, tutapeleka kwa sanduku la agano.
anakufa, sasa amekojeka, aliniambia bana umo na tumbo, kifua, bara tumbo, imara naendesha.
Hiyo imeisha. Mungu akuhifadhi mama na akupe roho kubwa. Asante kwa roho yako ya kufanya hii kazi. Amen. Thank you.